Huko mbele tutapoteza wanaume wengi
There where we're going, we will lose many men
kama madhabahu haitawasaidia wanaume.
if the altar won't help men.
Na kadri
And as we go,
tunavyokwenda, wanaume wengi wanapoteza sura ya mwanaume.
most of men, they lose the image of a man.
Na sio tu kupoteza, wanaume wengi wanakufa mapema kuliko wanawake.
And not only losing it, many men, they die early more than women.
Sio kwa sababu ndivyo ilivyo.
Not because that is how it is.
Haiko hivyo.
It's not like that.
Haiko hivyo.
It's not so.
Mungu anataka mwanaume aishi maisha marefu kupita kawaida.
God wants a man to live long life more than usual.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana niko hapa katika upako huu.
That's why I'm here. In this anointing,
Mwanaume hautakufa mapema.
a man won't die early.
Mwanaume utaishi maisha marefu.
A man will live longer.
Mwanaume hautakuwa na stroke za ovyo ovyo.
You won't have stroke randomly.
Sema
Say amen.
kwa nini wanaume wafe mapema?
Why should men die early?
Kwa nini wanaume wapotee mapema?
Why should men get lost early?
Kwa nini wanaume wapate shida za kiafya mapema?
Why should men receive,
Hasa kupoteza kumbukumbu.
most especially losing memory?
Kwa nini wanaume wapate kisukari haraka?
Why should they be having diabetes?
Kwa nini wanaume wapate tezi dume?
Why should men get prostate cancer?
Kwa nini wanaume wapate magonjwa yanayopambana na nguvu zao za kiume?
Why should men have diseases that are fighting against their manward power?
Lazima turudi kwenye msingi.
We must go back to the foundation.
Lakini nataka uelewe, kadri ya dunia inavyokwenda inapambana na mwanaume asiwe mwanaume, asiwe mtawala.
But I want for you to understand, as the world goes, is fighting with a man, for a man not to be a man, for him not to be a governor.
Lakini nimesema kwa jina la Yesu, mwanaume lazima awe mtawala.
But I'm saying in the name of Jesus, a man has to be a ruler.
Mwanaume lazima awe baraka.
A man has to be a blessing.
Mwanaume lazima awe furaha ya mwanamke.
A man has to be a joy to a woman.
Mwanaume lazima.
You have to be a joy.
Baada ya upako huu, mke wako atakufurahia, watoto wako watakufurahia, dunia itakufurahia, watu watakufurahia.
After this anointing, your wife will be delighted with you. Your children will be happy for you. And the world will be happy for you. Everyone will be delightful.